Kuna kisa kinaripotiwa siku moja, kuna mwanamke wa ukoo mtukufu wa pale Maka, kabila la Bani Makhzumi au ukoo wa Bani Makhzumi, ambaye ndo kabila ya au ukoo wa Abu Jehli, watu wale maarufu wakubwa wenye heshima pale Maka. Aliiba mwanamke mmoja wa kabila hilo, na ushahidi wa wizi wake ukawa uko wazi, kaonekanwa na kidhibiti kipo. Wakati huo limefanyika hili kosa, Mtume anapawa, hakuwa kama ile zamani wanamfanya wanavyotaka. Sasa hivi anapawa na ana maamuzi. Ni baada ya hijra, baada ya Fathu Maka. Kwa hiyo Mtume anao uwezo wa kufanyia kazi sheria. Kwa sheria za Muhammad wakaona watu wa Maka, huyo binti yetu atakatwa mkono, thamani ya alichoiba ni kubwa, na sheria ya wizi kwa sheria za Muhammad atakatwa mkono. Wakakaa wakajadili, nani atasema na Muhammad? Wakamtafuta mtu maarufu pale Maka, wanamheshimu watu wote wakubwa na wadogo, fasaha wa kuongea. Wakamtuma, nenda kaseme na Muhammad, ili shauri liishe kidiplomasia, lisiishe kimahakama. Akitumia sheria zake huyo atakupoteza mkono. Basi yule bwana aliyechaguliwa akaseme na Mtume, akenda. Na Mtume alikuwa huyu ni Muislamu tena, Mtume kamzoea, kazoeana naye, anamfahamu. Akatumia ile mazoea, personality aliyonayo mbele ya Mtume, akaona nikenda nikakaa naye nikazungumza naye kiungwana, labda anaweza akabadilisha maamuzi, akafanya hukumu ndogo kidogo, nafuu ikapatikana. Ni kawaida tumezoea hata sisi kwenye jamii zetu ambazo hatuendi kidini, tunakwenda hivyo hivyo kisakula, na huko kwenye sakula zipo sharia, lakini linaweza likapatikana jambo ambalo likenda kwenye sharia, haki itatendeka kwa mujibu wa sharia zao, lakini pia watakaokuwa wameguswa watakaa chini, watafute mbinu walipoze hili suala. Kwa hiyo hata likienda mahakamani, basi maamuzi ya mahakama yawe nafuu, sahali. Wanafanya hivyo watu kwenye dunia. Kwa hiyo alikwenda yule bwana kusema na Mtume, shauri lile lichukuliwe kwa utaratibu, isitumike sheria kama ilivyo kwa mujibu wa kosa. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yeye ndo kiongozi na yeye ndo kigezo, ni mfano kwa watu, alikasirika, uso wake ukabadilika, na yule mtu ambaye mara nyingi huongea wakacheka, akamwambia, wewe unakuja kufanya maombezi kwenye sharia za Allah, mimi nibadilishe sharia ya Allah? Asema ninajikinga kwa Allah na hilo. Kama ingelikuwa binti yangu mimi Fatima kafanya kosa hili, kaiba, ningemkata mkono wake. Msicheze na sharia kama hivyo.